Unaendeleaje mdogo wangu Dima?
Naendelea vizuri dada, hofu wewe?
Niko poa, zile dawa nilizokununulia umetumia?
Ndiyo nimetumia. Asante dada.
Basi ngoja nikuandalie chakula maana zile dawa ni hatari.
Umetudanganya Dimaya.
Ametudanganya nini?
Dada, huyu alituambia kuwa ana tatizo la kutokwa na damu bila yeye kujitambua sehemu za siri. Kumbe amejifungua kimetupa kichanga.
Mimi?
Naongea na mbwa.
Hapana, mimi sijui chochote kuhusu mimba. Na sijawahi kuzaa kabisa wala sielewi kitu kuhusu uchungu.
Unaongea nini James? Una uhakika gani na haya maneno? Hujui kama utamletea matatizo mtoto wa watu?
Dada, maneno yametapakaa mtaa mzima. Sehemu zote viswaswadi hivyo unavyotumia visimu vidogo vitochi hivyo. Taarifa zimetapakaa hadi mbwa wanajua, mbaki peke yako.
Sitaki hayo maneno humu ndani mwangu.
Dada, mimi naona tu James hataki niendelee kuishi hapa. Mimi tu bora niondoke. Sije nikaribu ndugu wenu.
Usijali mdogo wangu. Ulisema huna ndugu. Utaishi na mimi, dada yako pamoja na huyu kaka yako, sawa? Usijali, achana naye.
Mbwa mwekundu wewe.
Achana naye, nikuandalie chakula.
Hii ndo dunia ya leo, ya leo. Hii ndo dunia ya leo. Hii ndo dunia ya leo, ya leo. Hii ndo dunia ya leo.
Nimechoka mama. Mama, mimi siwezi kuendelea kuwa kwenye ndoa ya namna hii. Nilizani nimebahatika kuolewa na mwanaume ambaye ameacha historia kubwa kwenye kijiji chetu, lakini imekuwa tofauti mama yangu. Yaani mama, huwezi kuamini. Yaani mtoto wako.
Ulikuwa unaongea na nani kwenye simu yako? Nakuuliza, ulikuwa unaongea na nani kwenye simu yako? Hivi wewe mwanamke una akili timamu kweli kwenye kichwa chako au umejaza matope? Eh? Ina maana siri za ndani ya ndoa unaamua kuzibeba na kuzipeleka nje, unataka kumpa faida kila mtu. Nini maana yake? Nini maana ya ndoa? Ina maana wewe hauna kifua? Eh? Nakuuliza, wewe hauna kifua? Aya, okay sawa. Kama ulikuwa unataka kumwambia mama yako, ulikuwa unataka kumwambia mama yako ili waje. Yeye ndo aje asimame kwa mbadala wako. Nini maana yako? Nakuuliza, nini maana yako? Nazungumza na wewe, haunielewi? Haunielewi? Mambo mkubwa wewe. Hivi hautumii akili kwenye hilo kichwa lako, si ndio? Alafu nataka leo iwe mwanzo na mwisho. Umeuona ule mlango ule? Umeuona?
Sitaki kukuona ukivuka lile geti na kutoka nje. Nataka mambo ya ndani yaendelee kubaki ndani na yaendelee kuwa siri. Umenielewa vizuri? Na leo iwe mwanzo na mwisho wewe kutumia simu yako ya mkononi. Sasa ole wako uchukue hatua, nije nikukute tena umeshika simu yako. Nitakachokufanya wewe mwanamke, wewe. Hivi unajua ni gharama kiasi gani ambayo niliweza kuitumia kwenye hii ndoa yangu? Yaani ukimtoa Aziz Ki na Hamisa Mobetto, ndoa ambayo inafuata kwa kutumia gharama kubwa ni ndoa yangu mimi na wewe. Lakini wala haujali. Kwa nini unachukulia kawaida tu? Haujui kwamba mimi nilitumia pesa nyingi? Lakini wala haujali, unachukulia kawaida tu. Mimi ni mwanaume ambaye niliweza kutengeneza historia kubwa kwenye kijiji chenu. Nimekupa sifa, nimekuoa kwa mali nyingi, lakini wewe unachukulia kawaida tu. Mke wangu, unajua ni kwa sababu gani nimeweza kukupiga? Nimekupiga ni kwa sababu nakupenda. Nataka mimi na wewe tuweze kupita kwenye njia ambayo imenyooka, lakini wewe umeamua kujichagulia njia yako wewe mwenyewe. Hivi ndivyo ulivyofundishwa na wazazi wako? Huyo kungu wako alikufunza nini kuhusiana na ndoa? Eh? Yaani mpaka natumia sauti kubwa kwa ajili ya kuweza kuwapa faida majirani. Hii ni kwa sababu ujue umenikwaza, umenikasirisha. Sijapenda kusema ukweli. Natumia sauti kubwa kiasi kwamba mpaka koo langu mimi linaweza naumia. Naumia kwenye hili koo langu. Nakupiga kwa sababu nakupenda. Nataka ufanye vile vitu ambavyo mimi navihitaji kwenye ndoa yangu. Nataka upite kwenye njia ambazo mimi nimeshaziweka, lakini unataka kupita kwenye njia ambazo wewe umeamua kujichagulia wewe mwenyewe. Nini maana yake sasa? Ndoa ni siri, mke wangu, nataka uweke siri. Utunze siri baina yangu mimi na wewe. Ukitaka kumwambia mama yako sasa unataka nini kitokee? Nimetumia sauti kubwa sana. Nimetumia nguvu kubwa sana. Ni kwa sababu nakupenda mke wangu. Ni kwa sababu nataka unisikilize. Koo langu linaniuma sasa. Naomba unisaidie maji ya kunywa. Nahitaji maji ya kunywa.
Nini? Nini?
Kwambia toka.
Nitoke niende wapi? Yaani kwani hapa sing'oki bila hela yangu. Hivi unanichukuliaje wewe? Eh? Mimi ndo piskali wa mtaa, hivi unanionaje? Eh? Uliona mimi ndo mzuri ndio maana ukanichukua. Alafu unaleta piga ambazo sizo. Nipe pesa yangu wewe kaka, yaani usijitie chizi. Mimi wewe shika kwa kachizi mkupo tumboni.
Oa, sitaki kelele, nimekwambia utoke.
Utekele nini? Ya majirani! Nataka pesa yangu. Tena nakwambia sio kelele tu, nakujazia hata nzi. Sijui unanielewa? Au hujanipata vizuri wewe baba? Hunijui vizuri. Naona unaniona tu gizani eh? Hasa ndio maana na live wewe. Nataka pesa yangu. Umpotezi nani? Nataka pesa yangu. Nipe pesa yangu wewe kaka, usinizoe. Sawa, ukijitachi.
Oya, ngoja kwanza. Oa vipi sisteri? Oh, naona upo na mwenzako Adija Kopa. Vipi bwana Adija? Oh, sorry. Vipi bwana Mandevu? Nakwaje?
Unyama baridi.
Kuna nini hapa? What happened?
Yaani uchizi ananizoea. Yaani mimi nimetoka huko. Nimempa utamu, nimempa raha hadi nusu ninasia ukutani. Alafu anataka kunipa pesa yangu. Hivi ananichukuliaje mimi? Eh?
Oh.
Yaani nikupe utamu we kaka. Hey, kumbe unijui vizuri eh?
Wewe unamuita kama nani?
Ngoja mwanangu, mimi ananiambia mimi kama kaka yake mshamba. Kwani mwanangu anachukulia baridi, si ndio? Yaani unamchukulia sister mwanangu kama chicken chips, mwanangu anamchukulia baridi, sio? Afu sikize nikupangilie ndombolo mwanangu, sister. Kuletea ushamba unaletea mimi ushamba. Chula. Makubaliano yenu?
9:10. Kanipigia simu.
Ndio.
Oh, nakuomba uje nyumbani kwangu. Nikaja nikajimaliza, nikapendeza kweli, nikafika ghetto, nikamtomasa, nikampa utamu, nikampa utamu mpaka juu ya bati. Amejimwaya mwaya, amejimaliza. We, alafu anakataa kunipa pesa yangu, ananichukuliaje mimi?
Oh.
Nimempa utamu yani mpaka nusu ninasia ukutani. Huyu vipi huyu?
Oa, utanijazie hizi.
Ngoja kwanza, ngoja. Kwa sister mpaka ukutani umeng'ata mwanangu kama Spiderman.
Ala? Yaani miguu juu pa, staili zote.
Oh.
Ani sisteri mwanangu amekamba kayua bati mwanangu mikunchi wote kama Spider-Man mikwani. Afu mwanangu unataka kumpa vichenje vyake mwanangu sio? Sisteri, ngoja.
Sina hapo.
Shilingi ngapi umekubaliana?
Shilingi 3000. Hapo hataki kunipa pesa.
Oh.
Yaani anachukuliaje? Mimi yani ona nilivyonyoka. Wewe.
Ngoja kwanza.
Hey.
Ngoja kwanza. Sisteri, yani kupanda kote juu ya bati mwanangu, yani mikunchi wote ya kibabe mwanangu 3000.
3000 ndio namdai. Alafu anabisha kunataka kunipa pesa. Isi tubebe kitanda.
Buku buku tatu.
Hizo hizo 3000.
Oh, mwanangu ni mikunchi wote mwanangu 3000 tutaki kumpa mwanangu. Mimi unijui. Mimi naitwa Gucci. Ukitaka niite mwana mkavirondo mkavinyika shikarabao toboshi bata pia lakini mpaka chini. Mza kupora kupora kumwanga kumchako ngunducha.
Barida.
Unampa sisteri hela yake utaki kumpa.
Kula chuma hicho.
Okay, barida. Utanijazia inzi tu hapo.
Shamba nini wewe? Hadija kopa eh. Shika ka 2000 kako mshamba eh. Sasa sikia sisteri.
Nipe.
Utanipa buku hapa sawa?
Na unavyopenda pesa tutakutana nyumbani bwana. Ah.
Sasa sikia nikupa namba mwanangu. Ukuletea ushamba sisteri wangu. Mwanako manichezea mimi.
Mimi najua hamnifahamu vizuri. Afu wewe na sauti yako ya pasta hiyo.
Oh, zote ngoma pasta usio. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya.
Amina.
Sasa sikia nikupangia ndombolo mshamba tu. Napita hivi tupita hivi. Ngoja tuingie kwa magetoni hapo ndo mshega.
Okay.
Unamjua huyo?
Ndio namjua. Kwani kuna nini?
Huyo ndio kakimbia na mimba yangu na kiumbe changu cha maisha yangu. Hivyo nahitaji apatikane muda wote ule kuanzia sasa.
Mbona picha iko namna hii?
Oh. I say, hiyo siku nilienjoy sana. Nijisikia niko paradise. Usijali, usijali, usijali. Usijali. Usijali yote.
Mimi ni mdogo wako.
Ndugu wangu. Usiwe na wasiwasi. Unajua hizi ndevu zisikuchanganye. Ndugu wangu. Dimaya, Dimaya. Unajua nini? Usitishike na hizi ndevu. Wala usitishike labda na umri wangu kwamba labda ndevu zikakuzuzua sana. Kwani wewe mwaka gani?
Mimi 2003.
2003. Mimi ni 2004. Umenielewa? Ndio 2004. Nimewahi tu kutafuta maisha mwanangu.
Tegemea kama utakuwa mnyama kiasi hichi.
Usijali.
Kwa kiasi gani?
Oh, kwa kiasi chochote ambacho nakihitaji. Si unanielewa?
Okay, nimekuelewa. Utanitumia kwenye simu. Nafikiri ni kazi ndogo sana.
Sio mbaya. Jitahidi. Poa mwanangu. Jitahidi basi.
Haina shida.
Okay.
Meli, mdogo wangu, naomba leo tuende kanisani, maana mchungaji amekumbuka uwepo wako. Tangia wazazi wafariki hujaifika kanisani. Kwa hiyo twende kanisani.
Mary,
Hivi dada una shida gani wewe? Eh? Una shida gani? Yaani tangia umekuwa mlokole ni wewe na kanisa, ni wewe na kanisa, kanisa na wewe kama pua na mdomo. Alafu dada, nakushangaa sana. Wewe ni mtu mzima lakini hutaki kufanya kazi.
mipango ya Mungu ni mikubwa sana. Mimi nafanya kazi ya kuombea watu kama nyie ambao mpo katika njia mbovu na nataka muelekee katika njia nzuri. Kwa mimi kazi yangu ni kazi ya kuombea wewe. Twende kanisani tafadhali.
Oh. Na msemo wale waliandika asiyefanya kazi na asili walimwandikia nani?
Umelenga wasiofanya kazi.
Oho. Wanafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi ya kuwaombea watu kama nyie na watu wengine mbalimbali ambao hawataki kubadilika kutoka kwenye njia ya uovu na kwenda kwenye njia ya Mungu. Ndio kazi yangu kubwa. Ama kweli dunia ya leo imebadilika. Okay, mimi naenda kanisani. Nitakuombea pia na wewe.
Sister yuko wapi?
Aliondoka tangia alfajiri, alikuja afu akaondoka tena.
Okay, sawa.
James. We James. Dakisha alisema mtu yote asiguse vitu vyake kama yeye hayupo.
Nyo! Tena ukome. Unasikia? Hujui mimi na dada tunaishije humu ndani.
Naomba tuheshimu utaratibu wa mwenye chumba hata kama yeye hayupo.
Hivi wewe ujue tumekuokota tu kuweka humu ndani. Ujue ninakuchukia Dimaya.
Lakini
Au nawe ni dada yako? Ninakuchukia Dimaya. Shenzi. Nyani wa blue wewe.
I'm in love, yeah, yeah. I'm in love, yeah, yeah. Umenishika, umenikamata. I feel love, yeah, yeah. I feel love, yeah, yeah.
But
Nimezama kwenye dimbwi la mapenzi. I feel love, yeah, yeah.
unajua
Feel love, yeah.
tangu niko kule chumbani nilikuwa nasikia harufu kama kuna kitu fulani hivi kitamu kinanukia. Nikawa najiuliza ni nini?
Nilikuwa naandaa mwenyewe chapati.
Ina ladha nzuri. Yaani nikikutoa tu wewe kuwa mama wa nyumbani, kumbe hata tukitaka kuwa na kimgawa chetu hizi mambo wewe unaziweza.
Ndio maana kila mara nazidi kukuomba na kukusisitiza, naomba basi na mimi niwe nafanya kazi, lakini mwenyewe hata hutaki.
Mimi nadhani muda bado haujafika. Unajua muda ukifika automatic tu muda wenyewe tu utaongea.
Sawa, ngoja mimi niende kusubiria huo muda.
Hivyo mwanamke kumbe ni mshenzi wewe. Wewe ni shetani. Mimi sikujua kama wewe mwanamke ni mchawi kiasi hichi. Unaweza vipi kuniletea chai ya moto kiasi hiki? Eh? Haya ndo mapenzi, huu ndo upendo ambao ulifundishwa wewe na wazazi wako. Na kuuliza wewe, haya ndo mapenzi?
Naomba nisamehe mume wangu. Niliamini utahitaji chai ya moto kwa ajili ya kupasha tumbo.
Ndo chai ya moto hivi ambayo mimi nilikuwa naihitaji? Na kuuliza wewe, ndo chai ya moto kiasi hichi ambayo mimi nilikuwa naihitaji?
Nini hautumii akili? Mbona kama unakuwa ni mshirikina? Mwanamke mshenzi kweli wewe. Aya, okay sawa. Kwa hiyo leo nikanywa hii chai ikaniunguza, nikawa niko ndani nimelala, niko hoi, siwezi kufanya kitu chochote. Utakula nini? Utakula kinyesi eh? Hebu toa ujinga wako hapa. Toa uchafu. Unanikera wewe mwanamke siku wewe. Mwanamke mshenzi kweli.
Oa. Gucci hapa. Nielekeze ba mdogo. Shughuli ya kazi mwanangu. Mzigo wa kutosha, si ndio? Oa, nginja nginja mwanangu, niko nimejilimbwasa hapa ba mdogo. Ila ndo naamka mwanangu, dakika 0 tunaingizana hapa. Edua mwanangu, dakika 0 tu mwanangu, chapu. Balili. Oh. Oh, mamtu. Mamtu.
Hii ndo dunia ya leo, ya leo. Hii ndo dunia ya leo. Hii ndo dunia ya leo, ya leo. Hii ndo dunia ya leo. Ah, ah. Hii ndo dunia ya leo, ya leo. Hii ndo dunia ya leo. Hii ndo dunia ya leo, ya leo. Hii ndo dunia ya leo.